Wanafuse wana SNS. Nadhani katika video clip zetu mmeona mtu ambaye amekuwa akifanya tarjuma au akitafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kirusi. Ni mzee wetu hapa. Swali la kwanza ambalo najua ndo wanafuse wana SNS watauliza, ushawahi kufika Urusi?
Nimefika huko. Ndio.
Umefika kwa muda gani?
Nimekuwa kule karibu kama miaka 9 hivi.
Miaka 9. Ulikuwa unafanya nini kule?
Nilisoma kule.
Aha.
Degree zote mbili nimesomea kule ndio.
Degree za nini?
Umeme.
Umeme.
Electric engineering katika fani ya electro machines and apparatus.
Ah, I say tuna engineer hapa. Japokuwa unaweza ukamchukulia poa kwamba anafanya tafsiri. So kwa wakati uko kule ndo kajifunza Kirusi.
Invariably kwa sababu masomo yanafundishwa kwa lugha ya Kirusi.
Kwa Kirusi.
Kwa hiyo huwa kunakuwa na mwaka mmoja ambao lazima ujue ujifunze ni Kirusi tu, ili baada ya hapo ndio aanze kukaa kwenye lecture halls pamoja na Warusi wengine. Kwa sababu kwa profesa anapofundisha pale ndio anasema hajali kwamba wewe hujui Kirusi, huwa anamwaga material tu.
Uweze kuelewa masomo.
Kwa hiyo lazima ndani ya mwaka mmoja wewe umeshakijua Kirusi.
Material. Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Na 72.
Mwaka 72. Bana mimi sijazaliwa bado.
1972.
Okay. Na yes.
Ulikuwa bado njiani,
Samahani nimekukatisha kitu, kuna kitu ulikuwa unasema, sijui kama bado utakikumbuka au
nani? Ni kwamba kule hapa mmeshuhudia kuna vijana ambao wanajifunza lugha ya Kirusi hapa, lakini hapa okay wanapata mawili matatu, lakini kuna ugumu fulani.
Yes, ndio. Ndio.
Lakini sasa kule si tumetoka hapa sijui hata neno moja la Kirusi silijui.
Hujui.
Unapoteremka pale sasa inakujaje? Ukienda kununua vitu sokoni ni Kirusi, ukienda wapi ni Kirusi. Kwa hiyo yani unajikuta kama vile umetumbukizwa bahari, wewe hujui kuogelea. Ukitupa baharini leo leo utaweza kuogelea.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni hivyo. Ndio maana ilikuta kwamba ndani ya mwaka mmoja ikawa Kirusi nimeshakijua.
Umeshakijua.
Labda ule undani sana ndio ilibidi kwamba uendelee, lakini jinsi ya masomo unayapata kwa lugha ya Kirusi lazima kinajengeka.
Kuendelea. Mimi na swali moja la kidogo, kwa sababu umekaa kule miaka 9. Warusi walikuwa wanakuchukuliaje? Je, kuna aina fulani ya ubaguzi au mmeishije kule?
Yaani unajua propaganda za nchi za magharibi ndio nilikuja kugundua kwamba kwa kweli kuna vitu vya ajabu.
Ndio.
Yaani haya mambo ya ubaguzi wa rangi, si mtu nani, kumbe yako kule magharibi.
Kwao. Ndio.
Sasa Urusi sana sana cha ajabu utakuta Mrusi akikuta wewe mtu mweusi sana sana atataka ajue kwamba wewe, hebu kwa nini uko hivi? Hebu nieleze nyumbani huko kwenu mnaishi vipi?
Mnaishi vipi?
Na ataanza kuchunguza, okay, kumbe ni mtu kama mimi tu.
Ndio. Kudadisi kama mimi.
Na ni wakarimu wa kupita kiasi.
Okay. Mimi unajua hapa nimeshangaa. Nilikuwa tunaona kwenye TV. Nikadhani ni kama jamii moja. Kumbe kuna wale wa Mongol kama dokta yule.
Wapo.
Kuna wa Siberia. Kuna wale ambako kwenye Caucasus kule ambao ni maarufu kina Chechnya na Kadyrov na wengine.
Kina Cheche na kina Kadyrov wao.
Yes.
Sasa nikwambie nini? Tanzania tunajivuna kwamba tuna makabila 120 kidogo hivi. Warusi wana makabila 120. Kama sisi. Sasa hapa kuna yule mwenzangu yule ambaye tulikuwa tunatafsiri naye pale.
Kama sisi.
Yule anatoka huko kazini, yani ni Mongoloid.
Mongol ndio.
Mongoloid. Kwa hiyo huko mashariki kama unataka kwenda China hivi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni ukanda wa watu ambao wana vimacho vya Kichina.
Vya Kichina ndio.
Wapo, ile ni kabila moja wapo. Alafu kuna watu wa Kazaki.
Wa Kazakhstan.
Yani uliona wale maaskari wale mavaa vinguo kama vina nini hapa kama wa jacket fulani mweusi.
Yes, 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 yes.
Sasa wale ni kabila fulani.
Aha.
Ni republic. Sasa unajua Urusi kuna 22 autonomous republics.
22 Autonomous Republic.
Ni kama vile sisi hapa hii Zanzibar ni autonomous.
Autonomous Republic.
Sasa wenzetu wawe nazo 22.
22.
Yaani unakuta kuna kakundi fulani hapa, kabila hii hapa, wao wana lugha yao na mila zao na taratibu zao, hazisumbuliwi, zinaheshimika. Na wanapokuja huku wanapogawa nafasi kwamba wewe uende Tanzania na wewe, lazima wanakata cross makabila. Ndio maana unakuta hapa kuna kama huyo na kuna wasichana wengine wako ubalozini pale. Kwa mfano kuna msichana mmoja anaitwa Zakia, ni msaidizi, ni kama secretary wa balozi. Huyu ni yeye anatoka kasehemu ka kusini huku ambao ni Waislamu, Cheche Waislamu.
Waislamu. Chechnya.
Lakini sasa ili kuoneka kwamba hii ni monolith moja ambayo imeshikamana na yeye anapelekwa. Kwa hiyo kwenye ubalozi wetu atakwenda wa kabila hii na wa kabila bila ubaguzi.
Na je, kuna kule wao mainly ni Orthodox. Main.
Lakini kuna dini zingine vile vile.
Hilo umezungumza jambo jema. Wakati wa komunisti tuliokwenda sisi, tulikuta komunisti kule.
Ndio.
Mambo ya madhehebu, dini ilikuwa imezuiliwa kabisa.
Yes.
Ukomunisti ulikuwa hautaki dini.
Ndio.
Lakini sasa kumbe awali kabla ya hapo walikuwa na dini hawa.
Ndio.
Misikiti ipo, makanisa yapo,
Ndio. Ya madhehebu tofauti na Kiorthodox.
madhehebu tofauti, Orthodox ndio kubwa zaidi.
Ndio kubwa, ndio.
Basi yalikuwepo, lakini sasa ukomunisti ulipokuja ukasema kwamba hakuna Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo makanisa, misikiti yote ikafanywa museums.
Kafungwa. Ah, ikafanya museum.
Kama museum.
Ah, okay.
Sasa Bwana Gorbachev alipokuja na sera zake zile za kusema watu wawe huru na la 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 la, ndio Soviet Union ikasambaratika.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa sababu alikuja akajikuta yeye ni rais wa USSR ambayo haipo.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa kila taifa limejiendea kivyake vyake. Na hapo hapo ukomunisti ukawa umekufa. Kwa hiyo sasa watu wakaanza kurudi kwa Mungu kwamba haiwezekani sisi tulijileta. Kuna Mungu.
Ndio. Kuna Mungu, ndio.
Kwa hiyo Orthodox likarudi, makanisa yale yakabadilishwa baadaye ya komunisti yakawa makanisa, misikiti vile vile ikarudi.
Ndio.
Ndio unaona kina Kadyrov wao wa Chechen hivi.
Ndio, Wachechnya.
Sema sasa na wao wakati mwingine sio wanaibuliwa na vitu gani, wanakuwa na extremism ambayo haina maana.
Ndio.
Lakini eneo hayo ni na vidini vingine vidogo vidogo, kwa maana Roman Catholic kwa kule ni dini ndogo kwa sababu kule sehemu kwa ni Orthodox.
Ndio. Ndogo ndio, Ndio.
Alafu na Protestants wapo hapo. Na kuna wengine ambao wanasema sisi bwana mimi siamini huku siamini kule.
Siamini chochote.
Yaani wapagani wale. Wapo.
Na kila mtu ana uhuru wake, ana
Ana uhuru, na unakuta Putin ana utaratibu wa kukutana na viongozi wote wa madhehebu hiyo ili kuharmonize.
Aha. Harmonize.
Kama sisi hapa tuna ule nini umoja wa nini wanaita ile?
Umoja wa kuabudu wa dini something, dini mbalimbali.
Kuna baraza fulani la dini. Yani hivyo.
Nadhani sasa hivi mnasikia na mtu ambaye alienda kule. Nimekwambia Urusi ni nchi ambayo inaheshimu sana madhehebu, inaheshimu dini, inaheshimu. Unajua autonomous ni kwamba ni vinchi ambavyo vina mila na desturi yake ndani ya nchi, viko 22.
Na mbili.
Lakini vyote vimeunganika chini ya Russian Federation na kila mtu ana uhuru wake. Watu kama kina Chechnya kule ni Waislamu, wana mila zao, wana taratibu zao, wa Mongols wa kule, wa Siberia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee, nashukuru sana. Unajua
Kama ulishuhudia hii parade ya leo pale kwenye mstari wa mbele pale Kremlin pale ambapo yule bwana mkubwa alikuwa anapokea, kulikuwa na viongozi wa dini walikuwepo pale, wa Orthodox walikuwepo na shehe mkuu mufti alikuwepo.
Alikuwepo pale. Na nakumbuka kuna video moja ambayo alienda kutembelea baadhi ya maeneo ya Kiislamu, akapewa msahafu, akasema katika sheria ya Kirusi ni kinyume kuivunjia heshima, yeye ni Orthodox, kuvunjia heshima msahafu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wanaheshimu dini zote. Mzee wangu nashukuru sana.
Sawa. Okay.
Una chochote cha kuambia watu ambao labda, maana nimeongea na mkuu wa center, kasema kila mwaka kuna nani 90, kuna scholarship 90, watu waende wakajifunze. Unashaurije watu waende au wewe kwa vile umetoka kule unashaurije?
Unajua kama kuna mahali unaweza ukasoma kwa uhuru na elimu ikaingia kichwani ni Urusi. Labda wewe uamue kwamba wewe hutaki tu kusoma, unakwenda na mzaha.
Uende na mambo yako mengine.
Of course ukienda kwamba unataka starehe, burudani utaipata. Lakini kama unataka kusoma, utasoma, burudani utaipata na utarudi na elimu yako. Alafu wao kitu kimoja, hawataki huyo waliyemwelimisha, hawataki akae kule.
Aha, ndiyo nimekuelewa.
Wewe ukishaelimika wanakuambia bwana, nchi yako inakuhitaji.
Inakuhitaji.
Please.
Sasa hicho ni kinyume na nchi za magharibi. Wakikuona una kipaji wanataka wakubakize, lakini wenzetu wakikuona wanajua kabisa nchi yako inakuhitaji.
Wanakung'ang'ania Inakuhitaji.
Na haya ni maneno ya Mtanzania mwenzetu ambaye ameenda kule.
Yeah.
Mzee wangu nashukuru sana.
Okay, mimi naitwa Bernard Sepetu.
Wakumbushe jina lako.
Niko hapa. Ni mstaafu, nimefanya kazi serikalini. Lakini sasa nafanya kazi hapa, tunashirikiana na wenzetu kukuza mahusiano ya kati ya Urusi na Tanzania.
Okay. Na wenzetu. Yes.
Yeah,
Bana mzee, nashukuru sana. Mmesikia madini mengi sana.
lakini wananchi walijue hilo. Kama wana watoto wao wanataka kusoma, mwezi wa 9, 10 hivi tunakuwa na cycle ya kurecruit wanafunzi wengi. Tena nafikiri mwaka huu idadi itapanda, badala ya kuwa 90, in fact sio 90, ni 100.
Yes.
But sasa hiyo 10 hebu fanya kuimeza kwa sababu inakwenda kwenye sekta maalum.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo lakini naamini kulikuwa na fununu kwamba tunaweza kufika labda 150.
Amesema pale mkuu wa kituo anapambana iongezeke kutoka 90 kwenda 150.
Kwa hiyo hilo kuna uwezekano upo.
Fursa. Haya. Bana, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante.
Attention! Your potential customers are watching this video.
Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.